Nataka nikuulize swali hili moja. Hivi kweli wewe ni mchawi?
Mchawi? Nani amekwambia hayo maneno?
Haina haja ya kukwambia ni nani aliyeniambia hayo maneno. Ila nataka kujua tu kutoka kwako, wewe ni mchawi?
Huyo aliyekwambia kama mimi ni mchawi, basi na yeye ni mchawi mwenzangu, kwa sababu anakwambia ukimjua mchawi unawanga naye. Ila tu sijapenda.
Sasa nimwamini nani kati yao? Mume wangu au dada yangu? Maana wote sijawahi kuona viashiria vyovyote vya uchawi kati yao.
Kimboka wanawake kibao mwanangu, 2000, 3000, 4000, 5000 mwanangu. Alikuja kubaka mtoto wa sister miaka 3 ule pale. Oa wewe kajichanganya. Yaani wewe mwanangu kaingia chakamoto. Yaani mwanangu sikia, nisipotoka na nyeti zake mwanangu, kichwana.
Kaka Mkamba, ushafua vitambaa vya mtoto vile vyenye mikojo?
Levina, haya mambo yenu ambayo mnayafanya wewe na damu kubwa hapo nyumbani, mimi siyapendi unajua. Sawa.
Ukitaka heshima ndio uache kuishi chumba kimoja na dada zako. Tafuta pesa.
Narudia tena, naomba tuheshimiane. Sawa. Afu leo mimi sipo kwenye mood kabisa, ndio maana sikutaka kuingia huko ndani huko. Kwa sababu nitakuja kuwafanyia kitu mbaya huko ndani, mwisho wa siku baada ya kuama mimi mtaamanyie. Nawaambia hivyo.
Utajua mwenyewe, tafuta hela. Mwanaume asifiwi suruali, mwanaume anasifiwa kutafuta pesa.
Mwenyezi Mungu, haya maamuzi niliyofanya hivi ni sahihi au nimekurupuka tu mimi? Yaani baada ya kupuliza izime, nimepuliza iwake.
Sikiliza Mtuno, unajua huyu Mponda na mjukuu wanataka kutufanya kama vile sisi hatuna akili. Kila ikifika zamu yao kutoa KIKOA wanafanya kutuzungusha zungusha tu, ila sisi tunatoa kwa wakati, tena wanafanya kutuhimiza. Sasa basi, nataka tukawachomea utambi kwa mkuu ili nafasi zao tuchukue sisi.
Una uhakika tukiwa kinyume nao tutapewa nafasi zao?
Bila shaka. Kikubwa kuungana na mimi.
Sawa, nimekubali.
Na kukumbusha Mtuno, kama ilivyo kiapo chetu kwa wachawi, siri ni siri, upigwe uwawe, itabaki kuwa siri tu.
Sawa. Nazama jionea nani yupo kinyume na wewe.
Ila nataka uendelee kuwa naye karibu ili tuweze kuwajua wengi ambao wapo tofauti na mimi na ambao wapo kinyume na mimi.
Haya, sawa.
Hata ulivyokuja kaka. Maana humu ndani hamna chochote, jikoni ndo kama hivyo unavyoona. Huyo mwenzako Levina kaenda huko kwa bwana yake karudi, ana 100 $1. Bora ulivyofika kaka unipe hela niende nikanunue unga tupike ugali tu ili mambo mengine yaendelee.
Yaani hapa mwenyewe sina hela.
Una hela kivipi?
Na sina hata shilingi 5 ya zamani.
Kwa nini?
Kwa nini vipi sasa nakwambia hivyo sina hela?
Basi kama hauna hela wewe njoo kaa hapo umalizie kufua, mimi ndio nikatafute pesa.
Nisikize dada mkubwa. Sawa. Yaani yeye mshanichukulia mimi poyoyo, yaani poyoyo kila siku mimi poyoyo.
Poyoyo kivipi kaka? Wewe njoo ufue tu hapa. Njoo ufue ukimaliza hapo kuna vyombo wote.
So nifue tu mimi leo sifui. Sawa. Na wala sioshi hivyo vyombo na hamnifanyi chochote.
Ndio tulikofikia huko kaka. Ufue tena jamani. Sasa njoo hapa mimi niende nikatafute hela. Kwa sababu hapo wenyewe mlipo hamjiwezi, sio wewe sio Levina. Basi njoo ufue hapa, uoshe vyombo, mimi naenda kutafuta pesa ili tupate kula. Basi kwa taarifa yenu, leo mtakula jeuri yenu. Hapa nafua nguo zangu, siendi kokote na mtakula jeuri yenu. Mtaona. Nasema. Naona siku hizi ushota mapembe. Oh, mtihani.
Wapo dole ulikong'ona ulikong'onene pumuhe.
Baba.
Banani.
Bibi.
Banani.
Baba.
Banani.
Bibi.
Mkamba.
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 Muda wa kazi huu Mkamba. Mkamba.
Mkamba.
Mkamba. Sijaona nguo ya sanda ikivaliwa. Sijaona nguo ya sanda ikivaliwa. Mkuu. Mkuu. Nimemleta mshirika mpya kuja kumtambulisha kwako. Kijana, piga magoti, piga magoti. Nimemleta mshirika huyu hapa. Sogeza kichwa, sogeza. Mkamba, sasa umekuwa mchawi rasmi. Umeingia kwenye kundi letu. Wewe umekuwa mshirika. Sasa hivi kumiliki pesa ni kawaida. Huwezi kulala njaa. Sijaona nguo ya sanda ikivaliwa. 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 Sijaona nguo ya sanda ikivaliwa.
Hongera pia, karibu kwa kujiunga kwenye chama chetu.
Asante sana. Lakini nimeyafanya haya yote ni kwa ajili yako, ili niweze kupata pesa nikumiliki.
Kwani mjukuu kukwambia?
Kuniambia nini tena?
Ukijiunga katika chama chetu hauruhusiwi kuwa na mahusiano na mshirika mwenzako. Kwa hiyo inaonekana hakuna hatima yoyote kati yangu mimi na wewe. Ni bora tu utafute mwanamke mwingine.
Khalidi.
Hivi Tunu, unanipenda kweli?
Yaani mimi kwa sasa moyo wangu, hisia zangu na imani yangu vyote viko kwako babangu. Nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivi. Tena nafurahi sana kutoka kwenye moyo wangu. Ila kuna jambo nataka nikuombe. Kwa nini kwa huu muda ambao tunasubiria majibu kutoka kwa wazazi Tanga, usije pale nyumbani tukaishi pamoja?
Hai. Yaani hiyo kwa mila na desturi zetu hiyo haifai kabisa, ni matusi. Na hata hiki ambacho nakifanya natoka huko na kuja hapa tunakaa tunaongea, pia hiyo hairuhusiwi. Ni vile tu inatulazimu lazima tukae na tuongee.
Okay. Masharti magumu kumbe.
Si unajua tena watu wa pwani mila na desturi zao ni ngumu sana, lakini pia wanafundisha heshima na yani kumpa thamani mtu.
Ina maana hauruhusiwi hata kula chakula unachokiandaa wewe mwenyewe hata kwa mara moja tu?
Hairuhusiwi, isipokuwa tu baada ya ndoa. Na mimi pia nina swali la kizushi, naomba nikuulize.
Niulize tu.
Unaamini katika uchawi?
Umesema?
Unaamini uchawi?
Hapana. Siamini kabisa. Yaani unamaanisha nini kwanza?
Nilikuuliza tu ili nijue kama una imani na mambo hayo.
Hapana tu. Sijui kabisa hayo mambo. Yaani mimi mambo ya uchawi uchawi naona tu kwenye tamthilia huko kwenye vitabu vitabu nasomaga, lakini sijui kabisa. Hawa atakuwa ni mganga huyu. Kwa nini kaniuliza swali kama hili kwanza? Ina maana atakuwa ameshanijua kwamba mimi ni mchawi. Atakuwa hajui chochote. Naona niishie hapa maana tayari umeshakaribia kufika nyumbani.
Sawa, nashukuru.
Ila basi napokuwa nakupigia simu kwa ajili ya kuonana na wewe, usiwe basi nilikuwa naomba tuonane, usio unanikatalia. Unajua kuna muda nakuwa nakumiss kuonana na wewe.
Kuhusu hilo hata usiwe na wasiwasi. Wewe ukinihitaji kimaongezi, lakini simu moja tu.
Sawa. Sawa, nashukuru kama ni hivyo.
Uwe na siku njema.
Na wewe pia.